Swali hili ambalo limeulizwa ndugu yangu Lambert kwamba vichocheo vyote hivi tunavijua, vyote hivyo vipo, na ndio maana kuta sasa hivi tutakavyokuwa inaweza ikawa tena tofauti na tarehe 29. Tutakavyokuwa inakuwa tena tofauti na tarehe 29, namna tutakavyodili na vitu vyote hivyo, kwa sababu ndani ya jeshi pia kuna weredi, kuna kujipanga, kuna kuwa na utulivu, kuna kushauri, kuna kuendelea kuonya na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo misingi ya ulinzi wa taifa letu naombeni, na kwa ujumla nikijumlisha na swala dangu ana kwamba tarehe 9 Disemba, je, tuko salama au tuko salama? Sisi tunaendelea na masuala ya ulinzi, na kama ambavyo nyumbani kwako ama katika taifa letu unasema jamani hatumhitaji kibaka, lakini unashangaa kuna mtu jirani anasema wameniingilia jana wameiba TV. Ukienda hiyo sasa wameniingilia jana wameiba TV au wameiba kitu hiki. Mhalifu wa namna hii sio kwamba anakuwa hayupo, anakuwepo. Anakuwepo kabisa ndani humu, anakuwepo. Na sisi tunaendelea kumanage mambo hayo yote katika mbinu zote, kama ambavyo jeshi la polisi pia jana limetoa ufafanuzi wa kutosha sana. Tunaendelea na masuala hayo yote, na nimeona watu wanakwenda kwenda kule mikoani, wanakwenda kwenda mikoani. Mimi nadhani mikoani tusikuze sana mambo. Wanakwenda mikoani kwa sababu ni kawaida mwezi wa 12 watu kuwa na likizo. Ni kawaida mwezi wa 12. Mwezi wa 12 watu wanakwenda kwa ajili ya Christmas, kwa ajili ya mwaka mpya. Huwa tunaona mwezi wa 12. Lakini naomba pia niwaambie kitu kimoja. Kama kweli kuna adui atakuwa amefanikiwa sana akigundua tumeingia woga.
ST Bongo, nyumbani kwanza.